Gilly Bonny Online TV.
Nimeona utendaji wa pekee wa Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Tanzania. Ni utendaji ambao unazaa matunda. Mathalani sasa hivi tunaona kuna uhuru wa vyama vya siasa kuingia kwenye kwa mfano kutoa maoni, kuingia kuweka mikutano yao ambayo pale awali hapakuwa hivyo. Na vile vile alipoingia madarakani alitoa maelekezo jinsi ambavyo tunahitaji kukusanya kodi, wakati huo huo tukitoa mwanya kwa wale wafanyabiashara wafanye kwa namna ile ambayo inatakikana, lakini wasibugudhiwe sana katika misukosuko ya hivi na vile. Kwa hiyo tukusanye kodi ipasavyo, jambo ambalo na sisi viongozi wa dini tunapaswa tuhimize, lakini vile vile matumizi ya zile kodi za wananchi zionekane bayani. Nimeona akisisitiza hilo, lakini nimeona jinsi ambavyo ametuletea mafanikio makubwa sana kuboresha miundo mbinu katika hospitali zetu, katika zahanati zetu, kuboresha miundombinu katika shule zetu za sekondari. Yamejengwa madarasa mengi. Nimeshuhudia kule Rukwa mahali mbalimbali ambapo wanafunzi walikuwa hawana madarasa, wanaandikia chini, lakini sasa wana madarasa ambayo ni decent, na utaona kwamba hicho ni kitu ambacho kitaleta hata performance nzuri, kuondoa yule adui ujinga. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo nimeona kwa utendaji, akitutafutia fursa hapa na pale, na akitafuta pia masoko mbalimbali. Upande wa kilimo kuna mbolea ya ruzuku. Sisi kule kwetu Rukwa ndio eneo ambalo tunaona jinsi ambavyo inakuja kwa wakati. Na kwa mfano sasa hivi ukienda kwenye magodown yetu, msimu wa kilimo umekuja, serikali yake nimeona kwamba imetuandaa. Ukienda kwenye magodown unaweza ukapata ile mbolea ambayo inaweza ikasaidia kuboresha na kuinua uchumi. Ziko tayari mbolea, tumetangaziwa na tunawahimiza wakulima waende kuandikishwa mapema ili wakati ukifika wasiende kuhangaika. Hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo nimeyashuhudia katika uongozi huu kwamba anatusaidia sana. Asanteni.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aliingia madarakani katika njia ya kipekee ambayo Mungu alimleta kuliongoza taifa letu, na kwa muda ambao amekuwa kiongozi wetu amefanya mambo makubwa na hasa kujenga madaraja ya maridhiano. Napenda kuzungumza kipekee swala la maridhiano kati ya serikali na makundi mbalimbali katika nchi. Amefungua nchi, kwa hiyo nchi yetu sasa inaingilika. Nimeangalia hapa Arusha, watalii ni wengi kuliko wenyeji, na hili ni jambo zuri. Kwa hiyo napenda kumtia moyo Mheshimiwa Rais katika jitihada zake za kufungua nchi, kuleta maridhiano kwa njia yake ya kipekee aliyo nayo ya kusikiliza, asikilize na aweze kutoa ushirikiano na kuganga majeraha fulani ambayo yanaweza kuwa yalijitokeza katika siku zilizopita. Na kwa kufanya hivyo, na mshauri Mheshimiwa Rais kustahimili, kwa sababu ukijenga daraja la kupita, kuna wanaotumia daraja hilo kukuibia pia, wanaweza kukuibia. Lakini daraja hili limejengwa kwa ajili ya kuboresha mahusiano, na kwa hiyo ningependa kumtia moyo Mheshimiwa Rais anaposhiriki pamoja nasi na kuliongoza taifa letu, kuwa na moyo wa ustahimilivu katika kuliongoza taifa letu, na tumeuona, kwa tunahitaji kumtia moyo aweze kusonga mbele.
Kwa muda huu ambao Mheshimiwa Rais amekuwa madarakani, na mimi kama Mtanzania mpenda maendeleo nipende tu kusema kwamba Mheshimiwa Rais Ameingia katika kipindi ambacho kidogo nchi ilikuwa na mgawanyiko fulani, lakini mpaka hapa tulipo, kwa neema za Mungu, ninaweza kusema kwamba Mheshimiwa Rais amefanya juhudi kubwa sana ya kuwaunganisha Watanzania bila kujali itikadi zao, dini zao, lakini na mawazo yao. Lakini pia kwa kipindi hiki cha Mheshimiwa Rais, yale mawazo ya kifikra mtu anaruhusiwa kusema kwa kufuata zile taratibu ambazo zimewekwa. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa mimi naweza kusema Mheshimiwa Rais kwa sasa ameweza kutuunganisha, lakini pia hata kuleta masuala ya maridhiano na hata hizi tofauti za kisiasa ambazo hapo nyuma zilijitokeza kwa sasa hivi kwa kiasi kikubwa naweza kusema kama hazipo. Kwa hiyo mimi ninachowaomba tu Watanzania na watu mbalimbali tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais ili umoja huu na mshikamano ambao ameuweka katika nchi yetu kwa sasa uendelee kuwepo, na tusiruhusu mtu yoyote atugawanye kwa namna yoyote ile ya kiitikadi au kiimani au katika masuala haya ya kisiasa.